Akizungumza katika utoaji wa elimu ya mirathi kwa wananchi wa Unguja Ukuu Tindini, mkurugenzi wa idara ya rasilimali watu na utafiti kutoka Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana Zanzibar, Dr. Salum Ahmed Mohamed amesema hivi sasa kumekuwa na migogoro mingi ya mirathi kutokana na wananchi kugawana mirathi bila kutumia ofisi hiyo, na kuongeza kuwa kamisheni hiyo inakusudia kutoa elimu katika shehia mbalimbali za Unguja na Pemba ili wananchi kupata uelewa wa elimu ya mirathi.
Natoa wito sana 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 kwa wananchi. Kwanza nataka tuelewe kwamba mtu anapofariki tu basi anastahiki arithiwe, na mtu ambaye sehemu pekee ambayo inaweza kufanya mirathi kwa mujibu wa dini, kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa sharia ni Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Kumekuwa na utaratibu watu kurithishana mitaani, tuache utaratibu huu.
Afisa kamisheni wa Wakfu na Mali ya Amana Zanzibar wilaya ya Kati, Amor Yusuf Masha amesema lengo la kutoa elimu hiyo ni kupunguza migogoro ya mirathi katika jamii.
Watu wanapochelewa kurithi au wanapoacha kurithi kwa mujibu wa nyakati bila ya kwa kuchelewa na kusudia, basi hilo hupelekea mifarakano, kimbiza migogoro katika familia, ili watu waweze kuishi kwa amani na salama kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka tuishi kwa kupendana na kwa upendo kama alivyosema katika Qur'ani.
Nao wananchi hao wamesema elimu hiyo inawasaidia kuondokana na kuondoa matatizo yanayotokana na mirathi.
Kwa kila aliyokuwepo katika kikao aliupata ufahamu wake kwa vizuri kuhusu elimu ya mirathi. Kwa vile kikao kilichokuwepo leo, kila mmoja alifahamu elimu hii ilivyokusudiwa.
Mje tena hapa ili wananchi, leo wamepatikana kidogo, lakini nadhani mtapokuja watapatikana wengi zaidi. Kwa hivyo nashukuru sana elimu mliotupa.
Nikiripoti Rahma Idrisa wa ZBC.